Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mnuke Banyaruko. Ale Safilo. Habari za maeneo yetu haya. Basi wapendwa, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu katika Roho wake anatukusanya ili tuweze kumwabudu, kumsifu, kumwadhimisha, kumbariki, kumuinua na sisi tuweze kupokea baraka za neema, amani, upendo na mshikamano katika maisha yetu kama wana kanisa, tukijua kwamba kanisa ndilo hili la Petro mtume, ambaye juu yake Kristo Bwana alilijenga kanisa, alilikabidhi kanisa kwake ili Petro awe ni baba, awe ni mlezi, awe mlinzi na pia awe mtetezi wa ukweli ule wa Injili. Kanisa lote limewekwa katika misingi hiyo, na hivi na sisi ni sehemu ya familia hiyo ambayo ni ya wale walioitwa Kama tulivyosikia katika Injili kwamba Nabii Isaya anaitwa ili aweze kuwa ni mjumbe wa Mungu. Malaika wale wa Mungu walikuwa wanasemezana kila moja na mwenzake, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Kazi yako wewe na mimi kama ni wafuasi wa Kristo Bwana ni kumtangaza Mungu mtakatifu, kumtangaza na kumshuhudia. Maana wewe na mimi tuna midomo ambayo haina usalama sana, lakini Bwana mwenye huruma anaitakasa midomo yetu tupate kuwa wajumbe wa habari njema, tuweze kufariji watu, tuweze kuwa ni mwanga katika maisha yetu. Maana Bwana alimwambia Nabii Isaya, tazama, hili limegusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Kazi ya kanisa ni kuleta utakaso, wema, upole, utakatifu. Na ndivyo alivyofanya yule ambaye tumependa awe ndiye mlezi wa eneo hili, kigango hiki, yaani mzee wetu mtakatifu ambaye alitutembelea hata nchini kwetu. Mnapomwona yule pale Yohane Paulo wa Pili yuko pale akiwa anamsamehe yule aliyetaka kumuua, yule aliye pale anayekuwa anambusu na yeye amemshika, alitaka kumuua. Yohane Paulo wa Pili ni mjumbe, ni mlezi, ni mtakatifu ambaye ni wa siku hizi za karibuni tu. Tuombe kwamba alinde jumuiya zilizo katika kaeneo haka, awe ni mwalimu, awe ni wa kuleta baraka kwenu nyote wakazi wa maeneo haya, ili ndani ya kanisa ambapo tunaombwa na kuagizwa tuwe wajumbe wa utakatifu na habari njema, basi tujaliwe kuwa kweli wajumbe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ninyi kina babu, kina bibi ambao leo mnapokea mapaji ya Roho wa Bwana, tunawaombea wazazi tuliopo na wale ambao ni wasimamizi, walezi, walimu, makatekista na jumuiya nzima, tunawakaribisheni kwenye mapambano ya ulimwengu huu ambako kuna kila aina ya uovu. Muwe ni vijana ambao mnakuwa polepole na baadaye mnakuwa ni wanajeshi wa Yesu Kristo katika kuleta amani, katika kukuza imani ambayo alipewa Petro mtume, ili imani izae matunda na kuleta baraka kwa walio wengi. Basi tuendelee na ibada ya leo ambamo ndani yake tuna Endelea sasa, tutaadhimisha sakramenti ya kipaimara ili Roho Mtakatifu aweze kushusha mapaji yake mangapi?
7.
Yaani
Hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu.
Basi muwe ni wacha Mungu, mumjali Mungu, mheshimu Mungu na kumtii kwa kutekeleza maagizo yake ambayo aliyatoa juu ya mlima Sinai. Kwa nani? Kwa nani?
Kwa Musa.
Kwa Musa. Maagizo hayo, amri hizo, kauli hizo ni kwa ajili ya usalama wetu, ili tuweze kuwa na usalama, tupite kwa usalama katika dunia hii na mwishoni tufike wapi?
Mbinguni.
Basi Mungu atujalie.